Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kinaonekana kabisa kuna ishara kubwa sana ya Diamond Platnumz kumrudia Tanasha Donna Oketch. E bwana, unajua kwenye mapenzi siku zote kuna vitu ambavyo haviwezi kukwepeka na kuna vitu vingine unaweza kuvikwepa, lakini katika swala ambalo likitokea wewe mtu umeweza kumpenda mtu for any means, basi kitu hicho hapo kitakufanya wewe uweze tu kufanyaje, lazima tu uweze kuweza kukubali tu kwamba bana, kitu hichi ni lazima kitokee, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo kila mmoja amekuwa akithinki positivity kutokana na mtu yoyote ambaye amekuwa akifanya vitu vyake, lakini pia akiendelea kufanya vitu ambavyo ni tofauti tofauti. So mtu kama Tanasha Donna Oketch, lakini pia mtu kama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kila mmoja amekuwa na feeling na mwenzake, lakini pia kila mmoja amekuwa akimpenda mwenzake for any means. Lakini pia kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba ishara kubwa ambayo inaonekana kama vile Diamond Platnumz wanataka kumaliza tofauti zake na Tanasha Donna Oketch ni pale ambapo pia Diamond Platnumz aliweza kuposti katika picha ambayo iliweza kupostiwa katika Instagram ya Naseeb Junior, ambapo Diamond Platnumz alikuja kucomment pale na kuweka visimba simba vyake vingi na kuonekana kama vile ku appreciate malezi ya Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikubwa sana na kila mmoja amekuwa akikipenda sana kutokana na situation ambayo imeweza kutokea, na Diamond Platnumz amekuwa akimsifia sana Tanasha Donna Oketch kutokana na yale malezi ambayo amekuwa akiyafanya. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na akili sana, lakini pia mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakimotivate sana watu wengi kwa vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. So bwana Tanasha Donna Oketch tunaona ni jinsi gani ambavyo amekuwa akikonga nyoyo za watu wengi sana, kwa sababu mpaka Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kuvutiwa sana na yale malezi ambayo amekuwa akiyafanya kwa Naseeb Junior, na tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Naseeb Junior ambavyo ameweza kukua well, lakini pia Naseeb Junior ameweza kufanya vitu vingi sana ambavyo kusema za ukweli kila mmoja ambaye amekuwa akiangalia clip ambazo zilikuwa zikitembea tembea ambazo alikuwa anaposti Tanasha, ni jinsi gani utaweza kuona kwamba kila mmoja amekuwa akipenda sana vile ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kumlea Naseeb Junior, na ndio maana mpaka Diamond Platnumz So bwana, kuna ishara na kuna kila kitu au chochote ambacho kinaweza kufanyika na Diamond Platnumz wakawa pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu bwana, tunaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimu appreciate sana Tanasha Donna Oketch kimoyo moyo, kwa sababu tunaona hata siku moja hauwezi kusikia pia Diamond Platnumz eti ameweza kumsema vibaya Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kinaweza kuwa sign, kinaweza kuwa dalili mojawapo ya kusababisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waweze kurudiana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kuwapo, na kila mmoja anafahamu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakivutia sana watu na kila mmoja amekuwa akimpenda sana basi ni Tanasha Donna Oketch, kumpenda sana Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So bana, mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yatabaki kuwa mapenzi bora sana, yatabaki kuwa mapenzi ambayo yamekuwa yakipendwa na kila mtu, kwa sababu kila mmoja amekuwa akionekana kabisa kupenda yale mapenzi ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, lakini pia wenyewe kama wenyewe wanaonekana wakiwa na romantic love, na kila mmoja amekuwa akionekana kama vile kumpenda mwenzake, bali tu kwa sababu ya vitu tofauti tofauti ambavyo viliweza Tokea basi watu hawa hapa waliamua tu kuchill na kama vile kupotezeana, lakini ku trust me da live ni kwamba nakwambia tu kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendana sana, na kitu hicho hapo kila mmoja amekuwa akikijua kwamba ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz waliweza kutoka safari ndefu sana ya kimapenzi, na hivyo ni ngumu sana kila mmoja kuweza kusahau upendo wa mwenzake na wakaweza kutupana moja kwa moja. So bwana, mama kama mama always lazima awe na uchungu sana juu ya afya, lakini pia malezi ya mtoto wake. That why Tanasha Donna Oketch pia amekuwa akilalama sana juu ya tabia za Diamond Platnumz kutokumjali sana mwanae, lakini pia kutokujali vile ambavyo yeye amekuwa akimlea sana mwanae ambaye ni Naseeb Junior. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kwa sema za ukweli kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa akishindwa sana kujizuia katika swala hili hapa, na ndio maana sometimes unakuta anaongeaga vitu ambavyo kwa sema za ukweli unaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumia kutokana na situation ambazo zimekuwa zikitokea, lakini anyway angeweza kufanya nini hali ya kuwa ishakuwa vile na yule tayari ashakuwa mtu ambaye kusema za ukweli ameshakuwa vile. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch angeweza tu kuvumilia na kusikilizia tu kwamba angeweza kufanya nini kutokana na situation ambazo zimekuwa zikitokea. So bwana, kusema za ukweli kila mmoja anafahamu kwamba na kila mmoja amekuwa akipenda sana yale mapenzi ambayo yaliweza kuhappen kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akitamani sana mapenzi yale pale yaweze kujirudia, kwa sababu ni moja kati ya mapenzi ambayo yalikuwa ni ya kuvutia sana, na kila mmoja alikuwa akimshawishi kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waendelee tu kudeti, kwa sababu ni ilikuwa yani bonge moja la kitu, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akimtreat Tanasha Donna Oketch, lakini pia tulikuwa tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch alikuwa akimtreat vizuri sana Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakitamani sana kiendelee na kiendelee, yani kiwe continuously, na ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipenda sana, na kila mmoja amekuwa akiomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch at the end of the day wawe pamoja tena, ili yasiwe kama yale ya sasa hivi. E bwana, fans wangu, kwanza ni kushukuru wewe kwa kuweza kuangalia video zetu, lakini pia ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia kitu gani ambacho unakifikiria ama kitu gani ambacho una think, na sisi basi tutaweza kuja kuwa ama kuweza kuja kuona tunafanya nini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.